Msisitizo ni kwamba Jeshi la Kujenga Taifa huwa linatoa mafunzo ya malezi kwa vijana. Mmefundishwa uzalendo, kweli sio kweli? Mmefundishwa ujasiriamali, kweli sio kweli? Na katika kipindi mlichopo mmejifunza pia uzalendo kwa njia ya kidijitali, kwa maana ya digital patriotism. Naweza kasema kwamba nyinyi kwa kiwango kikubwa mmefaidika na elimu hiyo. Kwa hiyo mkatumie vizuri mitandao, mtumie kizalendo. Mmeelewa? Mitandao isitumike kushambulia aina yoyote ya kiongozi. Mnayokwenda pia katika kipindi hichi ambacho ni cha uchaguzi. Msikubali mtu yoyote yule awashawishi kuvuruga amani tulionayo. Wazi? Basi niwatakie safari njema ya maisha ya mbeleni, kwa maana ya kwamba kuanzia hapa kundi hili litatoa watu wa aina tofauti. Kutakuwa na mainjinia, madaktari, wanajeshi. Niwatakie kila laheri katika masomo yenu haya. Asanteni sana.
Kesho tarehe 18 mwezi wa 9, si ndio? Ndio siku ambayo kikosi chetu tutakuwa tunamaliza mafunzo ya vijana Operation Nishati Safi, si ndio? Tunategemea mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa wilaya ya Chamwino ambaye ni Mheshimiwa Janet Peter Mayanja, na ataongozana na wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya ya Chamwino. Vile vile tutakuwa na wageni wengi kutoka vikosi mbalimbali, baba zetu, mama zetu, wazazi pamoja na wageni wengine wote. Kwa hiyo tunawaalika wageni wengine wote, majirani na wengine wote ambao mko karibu, mje mshuhudie vijana hawa wakionyesha paredi nzuri pamoja na vitendo vingine vingi kwa ukakamavu mkubwa kabisa. Kwa hiyo tunawategemea wageni mtakaofika, shughuli ni watu, na karibuni sana Makutupora kesho.